Kali sana, na ndio maana unaweza kuona hata kwa mfano naona ndugu zetu Wasafi walimsajili kutoka Times FM, ni kwamba walimuona wakaona ana kitu wakamleta pale. Na Dida alikuwa hata ni mtu mzuri ukimsikiza kwenye interview. Angalia hata interview zake, mimi nilikuwa ni mfuatiliaji sana, namsikiza kwenye mashamsham. Kwa hiyo ni mtu ambaye ulikuwa ukimsikiza kwenye redio pia uchoki, umeona. Kwa hiyo alikuwa na kitu ndani yake. Sio kama nimejibu swali lako vizuri.
Sawa,
Na hata ukiangalia kwenye research, kwa mfano mimi juzi hapa tulipata research moja hivi ambayo Dida alikuwa pale juu anaongoza anafanya vizuri, na mimi nilikuwepo pia pale. Kwa hiyo you can tell ni mtu ambaye alikuwa anapendwa kusema kweli.
Sawa, ukiwa kama mkurugenzi wa AyoTV, lakini pia ni mtangazaji wa Clouds Media, neno gani unalo kwa Wasafi ambao kipindi hiki wamekuwa na shughuli nyingi za kiburudani, lakini wameondokewa na mpendwa wao na huenda ikawachukua muda au namna ya kutafuta mtu ambaye anaweza akaziba pengo au nafasi ya Dida pale katika kipindi chao?
Mimi nawapa kwanza pole sana ndugu zetu Wasafi Media. Hili ni pigo kubwa, ni pigo kubwa sana. Inauma sana pale ambapo unaondokewa na mtu ambaye alikuwa pia ni chaguo lenu, ni favorite wenu, ni mtu wenu. Kwa hiyo najua ni kipindi kigumu sana. Ambacho tutakifanya ni kuendelea kuwapa faraja Wasafi, kwa sababu kipindi kigumu kama hiki nakielewa. Mimi nishawahi kuondokewa na wasaidizi wangu wawili, Zuchi mpiga picha, no, nani mwingine yule alikuwa mpiga picha kutoka Mwanza, so Nelly, so naelewa muda kama huu ofisi inakuwa kwenye simanzi gani. Mimi naomba niwape pole sana ndugu zangu Wasafi na niwaambie tu kwamba nawaombea, wako kwenye maombi yangu na tutaendelea kuwapa faraja kadri ambavyo inawezekana. Yeah.
Kama kaka Millard Ayo ulipata nafasi ya kuongea naye siku za mwishoni mwishoni, mliongea kitu gani?
Dida, kusema ukweli, ilikuwa ni mitandao. Unajua pia mitandao wakati mwingine inatufanya tuone kama tunaonana onana sana. Unaweza kuona mtu kaposti ukalike, ukacomment na yeye akacomment, na conversation yangu mimi na yeye ilikuwa ni kwenye mitandao yani. Ali comment na mimi nika comment na mimi nikaona picha yake nyingine nikailike hivyo. Na ukiachia mbali hivyo, amekuwa ni mtu ni rafiki ambaye tunafahamiana personally. Ni mtu ambaye tunafahamiana personally. Lakini hatukuwa tumeonana kwa muda mrefu kidogo hapa katikati. Yaani kabla hajafariki hatukuwa tumeonana muda mrefu kidogo. Na hapo pia ndo nakumbuka, unajua hivi vitu vinavyotokea, unajua hata jana nilipopata hii taarifa nikawaza nikasema, unajua wakati mwingine tunafahamiana na watu lakini hatufanyi gathering. Mitandao imetufanya kidogo tunajisahau, tukiona mtu kapost unajua hayuko fresh na nini, lakini kwa sababu maisha yenyewe ni haya haya, tusiache kutenga muda wa kukutana na wapenda nao, kukutana na watu wetu tunaowapenda, tunaowakubali, na marafiki na majamaa kwa ajili ya kutengeneza kumbukumbu nzuri.
Baadhi ya watangazaji na wasanii wanamtaja kwamba marehemu Amina Chifupa ni mmoja kati ya watu ambao aliinua sana tasnia ya taarab hapa nchini. Wa pili anatajwa marehemu Dida. Unadhani ni kitu gani ambacho tujifunze watangazaji ambao tupo kwenye tasnia ya utangazaji kwenye industry hii ambapo sasa hivi unazungumzwa muziki wa taarab kupewa nafasi ndogo kwenye media?
Mi nadhani ni kuwa sisi. Unapokuwa mtangazaji, cha kwanza ni kuwa wewe, ni kusimama kama wewe. Dida alisimama kama yeye. Nakumbuka hata alikuwa na kipindi kimoja kinaitwa Mirindimo ya Pwani kama sijasahau. Alikuwa anakifanya Times FM. Kilikuwa ni kipindi moto kabisa. Na inawezekana maudhui ambayo alikuwa anayafanya pengine yasingekuwa ni maudhui ambayo yanaendana na mimi au yanaendana na mapendekezo ya watu kadhaa, lakini kwa sababu ya ucheshi wake, kwa sababu ya ukali wake, alijikuta anapata watu ambao hata sio watu wa taarabu. Kwa hiyo unaweza kuona ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu alikiweka ndani yake na tutamkumbuka kwa hilo.
Cha mwisho kabisa ni kitu gani akumbukwe?
Atakumbukwa kwa mchango wake mkubwa na uwezo wake mkubwa katika tasnia, lakini pia kikubwa alijua sana kuishi na watu. Yeah. Asante.
Bana, tuko Masjid Maamuri hapa na sasa hivi lengo na madhumuni kwamba tumekuja kwa ajili ya kumswalia dada yetu Dida Shaibu marehemu huyu ambaye atazikwa katika makaburi ya Kisutu, na kama ambavyo unaona hapa watu mashuhuri tofauti tofauti ambao wameweza kufika hapa kwa ajili ya kumswalia kike kwa waume. Kikawaida naweza tukasema Huu umati ni mwingi sana. Kikawaida wanawake pia huwa hawaruhusiwi labda kwenda makaburini, lakini msikitini wanawake wanaruhusiwa, na ndio hivi ambavyo wao wameweza kujitokeza kwa wingi sana, kwa wingi mno kuja kumstiri rafiki yao, shoga yao, dada yao, ndugu yao katika jamii, au kama ambaye alikuwa anahabarisha Dida Shaibu anafika kwa wingi sana hapa, na kama ambavyo alisikika Idris Kitamba anafanya naye kipindi kwamba kila mtu anatamani kupata bahati kuweza kuzikwa na umati ama watu wengi kiasi hichi, na huyu ni Dida Shaibu. Hii si ahlabu kuona Masjid Maamuri hapa siku za maziko, labda kuona watu wakiwa wanajazana kiasi hichi, hususan akina mama, hususan wanawake. Wasanii mbalimbali na wamekuja hapa kwa ajili ya kumstiri na kumsalia na kumwombea dua msikitini hapa Masjid Maamur Upanga. Rafiki yao, ndugu yao, mfanyakazi mwenzao, pia viongozi katika siasa, Mheshimiwa Babu Tale mbunge huyo wa Morogoro na yuko hapa. Wana mitindo tofauti tofauti na wako hapa, magari ni mengi. Naweza tukasema Masjid Maamur leo hapatoshi hapa kwa parking. Wasanii wengi sana, wazima kwa walemavu, takriban wote, industry nzima imejitokeza, mashehe, waumini, wachungaji na watu katika dini wengi sana wamekuja hapa, wanahabari wengi sana. Unavyoona hapo kwa mbali, unaona hadi wanafunzi hao wamevalia zao sare, lakini pia nao wamekuja lengo na madhumuni kwa ajili ya Dida. Sijui labda wapo katika fani ya utangazaji wanajifunza, ama ni wamekuja kumpa pole labda ambaye ni mtoto wa Dida. Tutafahamu mengi zaidi hapa ndani au nje wa Masjid Maamur. Wote hawa wanaosubiria mwili uswaliwe, tuombe dua inshallah kwa ajili ya kwenda kustiri katika makaburi ya Kisutu hapa Dar es Salaam. Naitwa Mamen, endelea kuifuatilia Bongo 24 kwa ajili ya kuhakikisha nakupa updates na habari zote zile ambazo kifasaha kabisa na kiweledi wewe uweze kuzipata. Tuko hapa msikitini, endelea kufuatilia Bongo 24, tutahakikisha tunakupa habari zote za msiba wa ndugu yetu, dada yetu Dida marehemu Khadija Shaibu. Naam. Ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ummati Muhammad huu wote wamekuja kwa ajili ya kumzika. Kina mama ni wengi, kina kaka, kina baba, watu tofauti tofauti, industry, tasnia yote iko hapa, ikiwa na majonzi na masikitiko makubwa sana ya kuweza kumpoteza rafiki yetu, dada yetu, ndugu yetu Dida Shaibu. Endelea kufuatilia Bongo 24, tuko hapa tunaosubiria mwili kuweza kuswalia na kuombea dua hapa Masjid Maamur Kisutu. Hakika haya ni majonzi, hakika sisi ni wa Allah na kwake tutarejea. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi ni wa Allah na kwake tutarejea. Hii ni safari ya kila mwanadamu. Hakikisha kila binadamu unafanya jema, kwani hilo jema ndio litakufanya uwe na watu wema siku yako ya kuzika, watu tofauti tofauti. Hakika ukifanya kitu kizuri huwezi kujua ni nani kinamgusa kwa wakati gani. Unaweza kukuta umefanya kitu lakini hujui ni nyakati gani na unaweza kumgusa binadamu mwingine, lakini tu kutokana na wewe umefanya labda mtu mwingine anafaidika. Kwa tujitahidi sana kuwa wema, tujitahidi kupendana, tujitahidi kujaliana, tujitahidi kupeana taarifa nzuri, tusalimiane. Roho za binadamu hujui zinatoka saa ngapi, au unasemaje kaka?
Safi, haina.
Kwa tupendane sana sana, tujaliane sana sana, tuwe wamoja sana sana, vitu vizuri viwe sana kwa sana. Na tuko Kisutu hapa. Tukitoka hapa tunaelekea Kisutu kumradhi. Tukitoka hapa tunaelekea Kisutu kumradhi. Na mtafuatilia Bongo 24 kwa kukupa habari zaidi kuhusiana na msiba huu wa dada yetu Dida Shaibu ama Khadija Shaibu. Tayib. Kama ambavyo unasikia kwa kuna baadhi ya sura zilikuwa zinaendelea kusomwa, na hizo sura ambazo wanazisoma ni kuna marehemu mwingine naye alikuwa anaswaliwa hapa. Hakika sisi ni Allah, tutarejea tu kwake, tutarejea tu kwake Allah. Hata uwe jabari vipi, hata uwe mkubwa vipi, tutarudi tu kwa Allah. Naam.
Watu ni wengi sana, watu ni wengi sana waliofika, wa kike kwa waume, wakubwa kwa watoto, wazee na vijana, watu wazima kwa watu wachanga, yani kwa wote wameweza kufika kwa ajili ya kuhakikisha wanamzika na kumswalia na kumwombea dua ndugu yao. Wasanii wapo wengi sana, kama hapa unamuona huyo ni meneja wa Fina The Fighter, yuko na timu yake nzima hapo. Watu wamekuja kwa ajili ya kumswalia. Ila Dully Sykes, Dully Sykes naye amefika hapa, naye ni miongoni mwa watu ambao wamekuja kumzika na kumstiri Dida Shaibu, wamekuja kumswalia hapa mitaa ya Masjidi Maamur. Endelea kufuatilia Bongo 24 kwa ajili ya kuhakikisha nakupa updates na habari zote zinazohusiana na msiba huu mzito ambao Tanzania, East Africa, Africa tumeupata kwa kuondokewa na mwanahabari mashuhuri kabisa, mwanahabari ambaye amefanya vitu vingi vyema, mwanahabari ambaye ameiburudisha tasnia, kila mtu ameburudika kupitia yeye, mwanahabari ambaye watu wengi wamejifunza na wamekuwa kupitia yeye, mwanahabari ambaye amesaidia na kukuza watu wengi sana, mwanahabari ambaye bado kumbukumbu zake zitaendelea kubaki na sisi, bado kabisa kumbukumbu zake zitaendelea kubakia na sisi, bado kabisa kumbukumbu zake zitaendelea kubaki nasi. Hatari kaka. Sawa sawa, tasnia nzima tuko hapa, habari, tasnia ya habari ipo hapa, tasnia